E bana, mambo vipi? Hapa ni Ezekiel Kuhoga kutokea OQP Community Network au vipi? Na kama umeweza kufuatilia session yangu ambayo nime release hapo jana, nilikuwa nimezungumzia namna ambayo watu wanaingia kwenye madeni, na katika story zote ambazo nilipiga nilikuja kuzungumzia neno moja kwamba kumekuwa moja kati ya sababu ambazo zinasababisha watu waingie kwenye madeni ni kwa sababu ya hidden cash flow. Sasa kwenye hidden cash flow nilikuwa nimesema kwamba kuna matumizi fulani ambayo huwa yanasahaulika kirahisi. Umeona, matokeo yake mtu anajikuta ametumia pesa zaidi ya ambavyo alipaswa kutumia. Sasa leo ningetamani pia kuspendi dakika chache kuweza kuzungumzia kwenye hii cash flow hasa ni kitu gani, kwa sababu ni kitu ambacho naamini watu wengi hasa binafsi hawatilii maanani, kwa sababu wanajua hii ni issue tu ya biashara. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia cash flow ni kitu gani na inaweza kukusaidiaje, au sio? Lakini pia kwa wewe ambaye unaingia kwenye hii page kwa mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali usisahau kusubscribe, usisahau kulike, hata kucomment pia pale utakapoona kuna wazo lolote linakujia ukiwa unasikiliza video hii, lakini pia usisite kushare ndugu na jamaa na marafiki, ama vipi? Twende moja kwa moja kwenye message. Sasa tunakwenda kuzungumzia kama nilivyosema kitu kinaitwa cash flow. Sasa cash flow ni kitu gani? Cash flow kwanza kabisa hili ni neno la Kiingereza, sio neno la Kiswahili, au sio? Neno la Kiingereza ambalo linamaanisha kwamba mzunguko wa pesa. Na huu mzunguko wa pesa ni kwa biashara husika ama kwa wewe husika. Sasa tuzungumzie kwanza kwenye mazingira ya kibiashara. Cash flow kwenye biashara, maana yake biashara imetumia pesa kiasi gani na imepata kiasi gani. Na hii cash flow inapimwa kwenye kipindi cha muda fulani. Sasa mara nyingi huwa ni mwaka, wanaita fiscal year ama mwaka wa biashara, kwamba tuchukulie mwaka umeanzia Julai umekwenda mpaka Juni. Kwa labda Julai tuchukulie 2023 mpaka Juni 2024. Hii inaweza kuwa ni mwaka wako wa biashara kwenye biashara yako. Kwa hiyo hapa sasa unaamua kupima kwamba cash flow yangu imeendaje mwaka huu, nimetumia pesa kiasi gani na nimeingiza pesa kiasi gani na tofauti yake ikoje. Sasa hii cash flow huwa inatumika kupima afya ya biashara. Biashara yenye afya huwa inatakiwa ionyeshe kwamba unapokuwa una revenues, okay, revenues in total, mapato jumla, lakini pia una expenses jumla. Ukishatafuta difference, jibu lako je, ni positive ama ni negative? Una net profit ama una net loss? Kama una net loss, sasa huu ni muda ambao wachambuzi wanatakiwa waangalie, je, kwa nini tuna net loss? Je, hizi expenses hazijaleta return yoyote? Wakati mwingine inaweza ikatokea biashara imespendi kununua mashine, kuweka kwenye uwekezaji labda wa hisa na mabondi, vitu ambavyo havikupi return ya hapo hapo ya huo mwaka, kwamba ukaona tayari kuna significant number of return, ila return ikaja baada ya miaka 5. Ama tuchukulie unafanya upandaji wa matunda, umeona. Kwa hiyo baada ya kuchunguza mkoona, kumbe kuna vitu ambavyo havileti return ndani ya mwaka mmoja, lakini baada ya miaka 2 basi unajua mambo yangu yako sawa. Ila unaweza kukuta kuna vitu ambavyo labda umefungua tu duka la kuuza na kununua, alafu hakuna return mwaka mzima, maana yake kuna shida sehemu fulani. Ndiyo kazi sasa ya cash flow, kwamba inapima afya ya biashara, na baada ya kupima afya ikishaleta alert, basi wahusika wa hiyo biashara wanapata muda wa kuweza kuichambua na kuona kwamba shida iko wapi ili warekebishe ama waboreshe zaidi. Sawa. Sasa issue inakuja kwamba kwa wewe kama wewe binafsi unawezaje pia ukatumia cash flow kwa ajili ya kuweza kuimprove hali yako ya kifedha. Cha kwanza kabisa nikwambie, hata wewe as an individual una cash flow, whether unajua ama hujui, as long as unapata mapato fulani na unayatumia kwenda kununua vitu fulani, maanake kuna pesa inaingia, kuna pesa inatoka, hiyo inaitwa cash flow. Sawa. Sasa biashara zinapima kwa kupima ile fiscal year, kwamba at the end, mwisho wa mwaka wa biashara wanapima kuona matokeo yakoje. Wewe kama wewe unajipimaje? Sasa ziko traditional ways ambazo majority wanazitumia na moja kati ya traditional way ama njia za kitamaduni ni kuangalia akaunti yako kwamba mwisho wa siku akaunti na kiasi gani. Kama akaunti ya sifuri, basi mtu anajua tu kwamba sina hela. Lakini hasara ya hii ni kwamba haikupi Haikupi uwezo wa kutafakari kifikra na ukaona kabisa kwamba bwana, cash flow yangu ni zero. Mtu anajua kwamba bwana, tatizo ni kwamba sina pesa, ila hajui kwamba kuna pesa kiasi gani imezunguka kwenye mkono wake. Umeona? Yeye anajua tu kwamba akaunti yangu ina zero kwa sababu sina hela. Lakini huyo mtu kama kuna mahala alikuwa ana rekodi kuangalia pesa gani amekuwa akipata kutoka siku ya kwanza ya mwezi mpaka siku hiyo ya mwisho wa mwezi, anaweza akashangaa alikuwa na pesa nyingi sana ambayo hajawahi hata kuanza kuishika. Sijui unanielewa. Sasa ndio maana wanakuja baadhi ya washauri wa fedha kusema kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuanza tabia ya kuandika mapato na matumizi mwanzoni mwa mwezi, kwa hata kama bado mshahara hujapata. Sasa kwa mfano, kama wewe unajua kabisa mshahara wako ni kiasi gani, labda mshahara wangu ni 700,000, mwezi unavyoanza, kumradhi, mwezi unavyoanza lazima uandike pale 700,000 yako kwamba hii ndio kama cash inflow ya mwezi huu, labda tuchukulie sasa mwezi wa April. Sijui tuko wote, unaona naandika juu sana. Ya, kwa hiyo tuchukulie mwezi Aprili sasa hapa. Kwa hiyo positive cash flow tunachukulia ni 700,000. Ukishaandika 700,000, sasa hapo mnakuja kwenye kuandika expenses zako. Sawa. Kwenye expenses anza na zile expenses ambazo nilisema kwamba ni lazima zitumike, hata kama hakuna pesa inayotoka mwaka huo, lakini lazima ukaiandika kila mwezi, kwa sababu haitoki ndio cash, lakini ni matumizi ambayo yanafanyika. Ndio kwa mfano kodi ya nyumba, hata kama unalipa baada ya miezi 6, lazima kila mwezi uiandike ili ikae wapi? Akilini. Kwa hiyo hapo utaandika labda tuchukue sasa unalipa kodi ya 250,000, utaandika hapo 250,000. Utakumbuka aha, na ada ya mtoto ndio nalipa ada ya mtoto labda milioni 1 kwa mwaka. Kwa kama milioni 1 kwa mwaka nikigawanya na sasa hapo nashumu labda miezi miwili mtoto anakuwa yuko nyumbani, labda mwezi wa 6, mwezi mmoja na mwezi wa 12 mwezi mmoja, kwa miezi 10 kwa milioni 1, kwa almost mwezi mmoja kwa 100,000, kwa kuna 100,000 unaiandika hapa. Kingine nyumba, labda umeme huwa anatumia labda kwa makisio. Ukipata muda ukaangalia zile ripoti zako unajua kumbe natumia 50,000 kwa mwezi. Ukaja ukaangalia kitu kingine, labda ulichukua kodi, ulichukua mkopo wa gari ambao labda kila siku unatakiwa ulipe 100,000. Kwa hiyo mwisho wa siku ukishapata hivi unapata tu namba kama makisio kwamba kwa haya matumizi moja kwa moja najua huu mshahara haunitoshi. Kwa cha kwanza, hii inakusaidia wewe kuanza kuwa makini na matumizi yako kwa kuepuka matumizi ambayo sio ya msingi. Sijui kama unanisoma. Kwa hii ni method ya kwanza ya namna ambavyo cash flow itakusaidia, na inakusaidia kwa kukuclick kichwani kwamba bwana, sasa kwa sababu hii list tayari imeshakaribia hii namba, mtu anapokuja mgeni, bwana blaza, naomba unitumie 50,000, na shida hapa. Manake kama ulikuwa na listi yako lazima ikukumbushe kwamba ase, unakumbuka listi, ukitoa 700,000 hii listi unaifanyaje? Ghafla sijui nani ametangaza harusi. Ndio ni muhimu kushiriki kwenye mambo ya kijamii, lakini badala ya kutuma 250,000, unaona kabisa kwa hali hii I say nitume 50,000 inatosha. Bila kuwa na hii namba ni rahisi ukajikuta unakuwa controlled na emotions, unataka status, unataka kuwa recognized. Sasa ukishaanza kutaka recognition, ukishaanza kuendeshwa na emotions, ni rahisi kujikuta umeanza kuspend vibaya hii pesa kwa kuona kwamba ni nyingi sana, kumbe kuna namba ambazo huzioni. Na bahati mbaya ndio nilitoa mfano kwenye session iliyopita, kodi kama hii, kwa sababu haulipi kila mwezi, ni rahisi usione, na usipoiona hii pesa hii unaiongezea thamani, unaiona kama ni kubwa sana, na ukishaipa thamani kubwa pesa unayopata, ni rahisi kujiachia kwenye matumizi ambayo sio ya msingi. Sijui kama unanisoma. Kwa hii ni methodi ya kwanza Ya namna gani unaweza kutumia cash flow yako kujiangalia vizuri kwamba una hali gani, na ukishajua una hali gani, ni rahisi sasa kuanza kuwa makini kwenye matumizi ambayo hayakuwa na msingi. Usipofanya hivi, ni rahisi sana ukajikuta unaingia kwenye matumizi ambayo hayakuwa na ulazima. Perhaps ni mazuri, lakini hayakuwa na ulazima. Perhaps litakuwa utoe kidogo, ukajikuta umejiachia sana. Method ya pili, wataalamu wa fedha wanashauri, wanasema jilipe kwanza. Nini maana ya kujilipa kwanza? Kujilipa kwanza maana yake jiwekezee pembeni fedha ambayo itakusababishia wewe kukua. Kwa upande wa biashara, zinapokuwa zina positive cash flow, wanasema huwa zina build an asset kwa biashara. Sasa hapa naomba nikaushe hapa vizuri. Sasa kwa upande wa biashara, okay, naona imeisha. Kwa upande wa biashara, cash flow inapokuwa positive, maana yake tunasema hii biashara ina build an asset. Mtanisamea maandishi yangu hayaonekani kwa sababu nimeoanisha sana ubao. Kwa hiyo una build an asset, lakini kwa wewe lazima uanze kwanza ku build an asset. Na unaanzaje? Ndio kwa kujilipa kwanza. Unatenga pesa pembeni ambayo hiyo unaitumia kuweza ku build an asset. Na faida kubwa ya kuweza kutenga pesa pembeni ni kwamba inaanza kupunguza ile fedha ambayo wewe umeweka kwenye fikra. Kwa kama ulikuwa unajua una milioni 1 yako, alafu ukaondoa 100,000 ikabaki 900,000, inaongeza sensitivity yako kwenye pesa. Manake sensitivity ikiwa kubwa, risk ya kutumia pesa hii kwenye matumizi ambayo yalikuwa ya ziada inaanza kufanyaje? Inaanza kupungua. Sasa hiyo ndio namna nyingine nzuri ya kwamba unaanza kutenga pembeni. Kwa hiyo ilikuwa ni kujilipa pembeni, lakini cha pili kuna kuweka kama fungu la 10. Kwa hiyo kuna 10% kujilipa mwenyewe, wanasema pay yourself, lakini 10% nyingine wanashauri kuweka kwenye mambo ya fungu la 10, mambo ya tithes. Alafu hapo hapo pia wengine 10%, wengine hata 5%. Sio lazima ukaanza na 10%. Maana wengi huwa tumeshajiingiza kwenye janga la madeni na madeni yanadai pesa sana, unakuta ni ngumu sana kuweka hizi percentage. Kwa hizi ni kwa yule mtu ambaye yuko kwenye neutral position. Kama hali yako ni mbaya, unaweza ukaanza tena 5% au 3% au 2 au hata 1. Cha msingi ni kuanza kujenga tabia ya utekelezaji. Kwa 5% unaweza ukaweka kwa ajili ya kuweka fedha ya dharura, ukasema mimi naanza kuweka kidogo kidogo. Hii wanaitaga for rainy day, siku ambayo janga lolote limetokea, basi unakuwa una amount fulani. Kwa sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuwa ndio ya msingi sana, ingawa wewe unaweza ukaongezea ukasema mimi siishii hapo, nataka niweke pembeni pesa ya labda 5% nyingine kwa ajili ya trip za hapa na pale. Unaweza ukaamua kwamba okay, nataka niweke asilimia nyingine 5 labda kwa ajili ya kusaidia wazazi. Hii na yenyewe pia inawezekana. Kwa hiyo unapoweza sasa kutoa hizi percent. Kwa hiyo kama hapo kwa mfano tumepata 20, 35. Kwa hiyo tayari una 35%. Kwa hiyo ukichukua mshahara wako wa 700,000, ukatoa 35%, unabakiwa na namba yako fulani. Labda tuchukulie unabakiwa tu roughly unabakiwa na 500,000. Hii 500,000 ukakumbuka sasa una renti unatakiwa ulipe, ukakumbuka una labda mkopo wa gari unatakiwa urudishe nyumbani. Lazima ifike mahala utaona afya yako ya fedha ikoje. Na afya ukishaanza kuitafakari intentionally inakuweka kwenye position ya wewe kuwa sensitive. Na ukishaanza kuwa sensitive, maana yake ndio muda wako wa kuanza kuona una improve vipi cash flow yako. Na kwa kumalizia tu, labda ningeweza kusema kujibu swali kwamba sasa unafanyaje unapoona cash flow yako ni mbovu? Unafanyaje cash flow yako inapokuwa mbovu? Kitu pekee ambacho unaweza ukashauriwa ili kuweza kuboresha cash flow yako ni kutafuta kitu ambacho kinazalisha fedha, na inaweza ikawa ni kutafuta kazi nyingine, lakini hiyo ni ushauri ambao hushauriwa na watu wengi.
Kwa sababu wanasema you can only work 24 hours in a day. Huwezi ukafanya kazi zaidi ya masaa 24, lakini pia mwili wako lazima ujali afya. Unapofanya kazi zaidi unauchosha mwili wako. Kwa lazima ukama up na njia nzuri, na hizi nitakuja na session nyingine ya kuweza kushauri siku kwamba unafanyaje kuweza kuongeza fedha intelligently bila kutumia nguvu zaidi. Lakini lazima ukama up na namna za wewe kupata pesa zaidi, lakini kutumia muda mchache, na mojawapo ndio hiyo ufunguaji wa biashara na kuangalia namna nzuri za uendeshaji wa biashara ambapo hazihitaji zaidi involvement yako binafsi. Lakini hiyo ndio namna nzuri kwamba lazima uanze kutafuta. Unapoona cash flow yako ni ndogo, tafuta vitu vya kuongeza cash flow yako. Unapoona akaunti yako mwisho wa mwezi ni zero, jiulize kitu gani kinaweza kikaongeza namba kwenye hii akaunti mwisho wa siku isisome sifuri. Asante sana, naomba niishie hapo kwa siku ya leo. Hakikisha unaendelea kufuatilia session zijazo. Kama huja subscribe, hakikisha umesubscribe ili tuweze kushirikishana na haya maongezi katika nyakati zijazo. Asante sana na nikutakia wakati mzuri. Bye bye.